Wenzangu wote katika ulimwengu, mko wale ambaye mko Kenya, mko Tanzania, mko Uganda, Sudani na sehemu zote, mimi naomba mbarikiwe sana. Naomba kuwaomba mahali popote ambaye mlipo, mweke tumaini zenu katika ulimwengu na katika kwa Mungu, ukiwa mahali popote ulimwenguni. Jua mahali popote ambayo ulipo, Mungu ako pamoja na wewe, ukiwa sehemu, hata ukiwa kikazi, ukiwa wapi, ukienda Marekani, ukienda nchi za gharifu, Mungu ako pamoja na wewe. Nategemea na vile ambayo unaamini katika wewe mwenyewe na Mungu, ni vile ambayo unaamini uko pamoja na Mungu mwenyewe. Kwa sababu vile Mungu alikuumba kuweka katika tumbo ya mama na ukazaliwa ukakuwa mtu mzima, ili ukapata opportunity yote katika maishani mwako, ukiwa uko kwako nyumbani, ukiwa uko kazini, ukiwa uko sehemu zote tu ambaye kazini na mahali popote, mtegemee huyu Mungu. Nawaomba ndugu yangu, kwa sababu Mungu venye alikuwa ametushika mkono, penye ametufikisha, na sasa tumuinue na tumshukuru sana kwa mambo yote. Mimi naomba kwa sababu ya sisi wenyewe, ujiamini wewe mwenyewe na uamini Mwenyezi Mungu ambaye alikuumba kuweka katika tumbo ya mama, ndipo ako pamoja na wewe. Na chochote ambayo dream yako ambaye iko katika kwa maisha yako, usiache ipotee. Jua ya kwamba hiyo dream yako ni ya muhimu kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ambaye aliweka katika maisha yako. Ukiangalia na ukijua na ukichunguza katika maisha yako, Mungu mwenyewe ako pamoja na wewe. Ni vile hii opportunity ambayo ametupatia, ni vile hatujajua vizuri tutaitumika vipi ili tuweze kufaulu nayo na itusaidie. Wewe ni wa muhimu kabisa ukiwa mahali popote ulipo na ukiamini Mwenyezi Mungu, unabarikiwa hivyo hivyo mahali popote ulipo. Kwa hivyo nashukuru sana na nawaomba Mungu akuwe pamoja nanyi na mbarikiwe sehemu zote ambayo mlipo. Vile vile Mungu alikuwa akiagiza na akiamuru katika maisha ya Isaya, akamwambia kwa kitabu cha Isaya 49:1 kuendelea kwenda chini, alimwagizia ya kwamba mimi nilikuwa nakujua Isaya. Vile nilikuwa nakujua, nilikuumba nikakuweka katika tumbo ya mama yako, na mpaka ukazaliwa nilikuwa nakujua wewe ni Isaya na utanitumikia katika maisha yako. Kwa hivyo nawaomba watazamaji wenzangu, mandugu zangu, mahali popote mlipo sisters, nawaomba ili muweze kubarikiwa sana kwa sababu ya hii neno, na hili neno ni ya muhimu kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa anajua.
Yeah,
Mwisho mwisho akaambia Isaya, akamwambia ya kwamba nilikuwa nakujua. Kwa hivyo kwa hii kazi ambayo unafanya, hauifanyi kwa kubahatisha, unaifanya kwa sababu ilikuwa ni mimi mwenyewe ambaye niliweka neno langu katika maisha yako ambayo utanitumikia katika maisha yako. Kwa hivyo mahali popote mlipo, mkiwa nchi ya gharifu, mkiwa Marekani, mkiwa sehemu zote, mtumaini Mungu na mtaona baraka kubwa. Nashukuru na naendelea kuombea, musubscribe, mushare na mu comment. Nashukuru sana, tutaendelea kuanzia leo na kuendelea siku zote, tutaendelea kuongea na tutaendelea tu kuzungumza kuhusu Mungu na kusaidiana katika hii maisha ambayo tuko nayo. Naomba Mungu akuwe pamoja nanyi, nami nitaendelea kuombeana. Na mimi pahali popote tulipo, mniombee. Tutaendelea kupata hii neno la Mungu kwa upana na tutabarikiwa sisi sote. Asanteni, mbarikiwe katika chaneli yetu. Asante.